Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea hivi leo kwa mchezo mmoja kupigwa katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam na kuwashuhudia klabu ya soka ya Simba wakirejea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kuvuna alama tatu muhimu na magoli matatu kutoka kwenye mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Simba leo ilikuwa na mchezo katika uwanja huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na mchezo ulianza mchezo ambao ulikuwa ni mkali na wa kusisimua. Mchezo ulianza kwa timu zote kuwa zinaheshimiana na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kusaka matokeo, lakini dakika ya 40 Miraji Othman Sheva aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba kwa kufunga bao la kwanza, na bao hilo lilidumu mpaka kipindi cha kwanza kilipoisha. Lakini kipindi cha pili tukamshuhudia Tyron Santos akiweza kuifungia klabu ya soka ya Simba bao la pili na kuifanya Simba iweze kuongoza mchezo huo kwa jumla mabao mawili mpaka pale ambapo Miraji Othman alikuja kumaliza kazi hiyo kwa kufunga bao la tatu na kuifanya Simba iweze kuibuka na jumla ya ushindi huo mnono kabisa wa mabao 3-0 dhidi ya Ruvushooting, ambaye msemaji wake Masau Bwire sasa hivi atakuwa anaugulia kipigo hichi kizito kabisa kutoka kwa klabu ya soka ya Simba ambao sasa kwa ushindi huu wanarejea kileleni. Kama tunavyofahamu, jana Kagera Sugar baada ya kushinda kwa mabao 2-0 pale kwenye uwanja wa Kaitaba walikuwa kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sasa ushindi wa klabu ya soka ya Simba leo dhidi ya Ruvushooting unawarejesha kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, au sio bana? Sasa baada ya mchezo kuweza kumalizika, kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimeona nikusogezee hapa kutokana na updates mbalimbali kutokana na mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Moja ni kocha wa klabu soka Simba Patrick Aussems, ambaye tetesi zilikuwa zikidai sana sana kwamba leo atakaa kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba wakati wa mchezo huu dhidi ya Ruvushooting, kitu ambacho kimeonekana kutokuwa kweli, kwani Aussems aliingia na alikuwa kwenye benchi na ameiongoza klabu ya soka Simba kwenye ushindi huu mnono wa jumla ya mabao 3-0. Kama picha mbalimbali na video zinavyoonyesha, Aussems alikuwa ametulia na hana pressure kwenye benchi la ufundi. Hii inatokana na tetesi ambazo zilikuwa zikivuma kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba Aussems ameshakalia kutikavu ndani ya klabu ya soka ya Simba, na tetesi zinasema kwamba aligoma kwenda kwenye kikao cha mabosi wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Mohamed Dewji pamoja na Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, akidaiwa kwamba ana makosa ya nidhamu yale ya kutoka kwenye eneo lake la kazi na kuelekea kule nchini Afrika Kusini, ambapo tetesi bado zinaendelea kwamba ameingia mkataba na makubaliano na Polokwane City inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo Aussems amekuwa kwenye migogoro kadha wa kadha na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini so far leo tumemwona akiweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba na kuweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa jumla ya mabao 3-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kuna tetesi ambazo zinasema amegoma kuweza kuvunja mkataba, anasubiria klabu ya soka ya Simba wao ndo waweze kuvunja mkataba wake na yeye ndo atalipwa kama klabu ya soka ya Simba itavunja mkataba. Kwa hiyo kuna mambo ya kutegeana hapo kati ya Aussems na klabu ya soka ya Simba. Hizo ni tetesi, bado zinabaki tetesi, kwani zilitoka tetesi ya leo asubuhi kwamba Aussems hataweza kukaa kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba wakati wa mchezo huu dhidi ya Ruvushooting, lakini tumeona amekaa kwenye benchi. Kwa hiyo hizi na zenyewe ni tetesi, na inasemekana kwamba Aussems anasubiria kama Simba watamfukuza kazi ili waweze kumlipa fidia ambazo klabu ya soka ya Simba ndio inatakiwa kumlipa endapo atavunja mkataba. Lakini jambo la pili ambalo limejiri kwenye mechi hii ama baada ya mechi hii ya klabu ya soka Simba dhidi ya Ruvushooting ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara amepost kwenye ukurasa wake wa Facebook na Instagram akimtaka Masau Bwire ambaye ni msemaji na mpayukaji kabisa wa klabu ya soka ya Ruvushooting aweze kuja kuchukua iPhone 11 kutoka kwa Haji Sunday Manara. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Manara amekuwa ni mtu ambaye ni mbwatukaji, ni msemaji sambamba na Masau Bwire, na Masau Bwire aliweza kujitamba sana kabla ya mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwamba atapiga Simba kipigo ambacho aliwapiga Yanga, kipigo ambacho aliwapiga Azam na kipigo ambacho aliwapiga KMC. Alikuwa anataka kumaliza top 4 yote ya msimu uliopita kwa kuikamilishia vipigo ama dozi kama yeye anavyozoea kuiita dozi ya mpapaso. Kwa hiyo alijinadi sana kabla ya mchezo kuhakikisha kwamba Ruvushooting watakuja kusaka kuchukua alama tatu.
Mbele ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini akasahau kwamba Ruvushooting imekuwa ni kibonde wa takriban miaka minne mitano hivi, sikumbuki lini alifungwa mabao machache. Kama utakuwa unafuatilia, Ruvushooting amekuwa akichukua vipigo vikubwa sana kutoka kwa klabu ya soka ya Simba. Amekuwa akichukua goli 7, 5, 4, yani 3 leo ndo chache ambazo amepata. Kwa hiyo Masau Bwire sijui kitu gani ambacho kilikuwa kinampa jeuri ya kuweza kuzungumza maneno kadha wa kadha ambayo alikuwa akizungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo Haji Manara akamwahidi kwamba atampatia Masau Bwire iPhone 11 ambayo tunafahamu ndo toleo jipya la simu za iPhone kwenye mitandao ya kijamii, kwamba atampatia na waandishi wa habari wajitokeze, ajitokeze na yeye Masau Bwire kwenda kuchukua iPhone 11 kutoka kwa Haji Sunday Manara ambaye ameahidi kumpatia, na wapiga picha wajitokeze kwa wingi waweze kumpiga picha, akisema kwamba aachane na vile visimu vyake vingi. Kama jinsi ambavyo tunajua Masau Bwire anamiliki simu nyingi sana, na mara zote ambazo picha nyingi zinamuonesha kwenye mitandao ya kijamii alikuwa anabeba simu zaidi ya 6 kwenye mikono yake. Ni kitu ambacho Haji Sunday Manara amesema inabidi achane navyo, ampatie simu ambayo moja yenye quality nzuri ambayo ni iPhone 11 ambayo atakuwa anaitumia kwenye shughuli zake. Hichi ndicho kitu kingine ambacho kimeweza kujiri kwenye mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Ruvushooting. Kwa hiyo so far tunasubiria baada ya mchezo kumalizika, kuna hamna kingine kinachoendelea sasa hivi sana. Kuna ile break ambayo kama tuliweza kueleza hapo awali kwamba kuna international break ya kupisha michuano ya CECAFA. Kwa hiyo tutakutana Januari kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo hapo sasa kutakuwa na ile dabi ya Kariakoo, super derby kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba leo imekamilisha michezo yake kwa mwaka huu kama ratiba ambavyo jinsi ambavyo itaeleza, lakini Dar es Salaam Young Africans wao walikamilisha jana kwa ushindi wa mabao 3-2. Simba leo wameshinda 3-0. Kwa hiyo wakajiandae na wakajipange kisaikolojia, tukutane Januari kwenye ile Kariakoo Derby, the superb derby of Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Derby ya 4 kwa ukubwa barani Afrika itapigwa Januari pale kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa leo, lakini Simba inarejea kileleni kama jinsi ambavyo tuliweza kusema, tayari kwa kuendelea na michakato mingine kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara 2019 2020.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azarali.